Baadaye ugumu ukaja kuonekana. Kulikuwa hakuna cha kushangilia, yani sisi bado Tanzania hatujawa na timu ya kupata group stage timu kama sisi afu kashangilia kiasi kile. Yanga nao kama ilivyo huku kwa Simba, wao wana timu imechukua mara nyingi zaidi kombe la shirikisho. Huku Yanga wana moja ya timu zilizowahi kubeba Champions League mara nyingi. TP Mazembe. TP Mazembe ni timu ambayo inabadilika badilika kulingana na wakati. Sio kadhani ile TP Mazembe iliyokutana nayo kwenye kombe la shirikisho itabaki kuwa TP Mazembe ile ile. Kuna mabadiliko yametokea na nafikiri kwenye hili Yanga wanabidi wajipange kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wasichukulie poa. Nimemsikia Ally Kamwe akisema kwamba wanatambua na wako serious. Ninaamini watafanya hivyo. Lakini MC Alger unajua
Kaskazini pia tunaenda
na Yanga unajua tena kaskazini mara mbili kama hujajua. Kwa sababu taarifa nilizozipata Hilal wanatumia viwanja vya Libya. Sijajua kama itakuwa ni Benghazi au itakuwa ni Tripoli. Taarifa nilizonazo sasa sijajua labda kama zimebadilika au nilizozipata zilikuwa zimekamilika, lakini nimesikia wanatumia Benghazi. Na kama itakuwa hivyo, maana Yanga pia nanyoa watasafiri mara mbili kwenda kaskazini, ambao pia kidogo mimi kwangu naona mzigo, ingawa Yanga naona watapata advantage kwa sababu Al Hilal itakao kwenda kucheza Benghazi au Tripoli haiwezi kuwa sawa kama itakayocheza Omdurman Khartoum pale. Kuna tofauti kubwa, maana na wenyewe wanashangilia, wana pressure, wanawasha yale mabaruti na nini. Kwa hiyo hawa wanaweza wakakosekana. Kwa hiyo pressure kwa Yanga itapungua, ndio nilikuwa naonea hapo. Lakini bado kwa timu yao, kwa sababu camp yao imekuwa Saudi Arabia muda mrefu, camp yao wameweka hapa muda mrefu, wamekwenda Libya wameweka camp. Mimi ninaamini bado na moja ya mechi ngumu ni hiyo, kwa sababu kwa timu kama Hilal wao kucheza na Yanga kuna ugumu, kwa sababu hili ni soka la Afrika Mashariki. Ni timu ambazo kihistoria, kirecords zinafahamiana, na kwa ukubwa Hilal pamoja wanaonekana ni wakubwa zaidi, lakini bado wao wanakosa ile match fitness kwa sababu hawapati mechi nyingi za ligi, kwa sababu hakuna ligi walikuwa wanashiriki, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini bado na yenyewe ni mechi ngumu. Ukitoka hapo ukaenda kucheza
na Esmalch.
Alger. Nilikuwa na mtu mmoja, yeye ni Mtunisia, alikuwa ananielezea namna pressure aliyopata Yanga wakati wa fainali. Na ambacho kikamshangaza yeye zaidi, anasema pamoja na yote yale bado Yanga walishinda ule mchezo, kwa sababu kiukweli wale wa Algeria hawakuwatendea fair Yanga. Unajua sisi tulikuwa tukisikia, na hata nilimuuliza mtu akasema haikuwa hivyo, lakini yule akanihadisia hapana, hapana, walifanya hivi, kuna ile issue ya mabaruti sijui na nini. Kwa hiyo na ukiangalia ile hotel ilikuwa karibu na airport, lakini bado inaonekana kama waliruhusiwa, nendeni mkawafanyie vile. Kwa hiyo kwa Waarabu manake kama uliona vile iliwatokea kwa USM Alger, kwa MC Alger pia inaweza ikatokea hali kadhalika vile vile, kwa sababu kwanza ni timu ambazo zinatoka pale mjini kama vile timu za hapa Dar es Salaam. Timu za Algiers ndio zile zile. Maana hata ule upinzani wa timu hii na hii unafanana ni ule ule. Kwa hiyo watarajia upinzani wa kutoka nje na kelele zote, lakini kwangu mimi naona kama Yanga walifanikiwa kupita kwenye lile la kipindi cha kombe la shirikisho. Ninaamini hata kwenye hilo wanaweza wakapita kama watakuwa serious na maandalizi yatakuwa ya kutosha. Kwa hiyo ni MC Alger, alafu Hilali, alafu TP Mazembe.
TP Kongo.
Mimi kwangu hofu yangu kuliko watu waofikiria na hofu zaidi TP Mazembe, kwa sababu pia nimeona watu wanafikiri TP Mazembe imetengeneza kama imebaki ile ile. TP Mazembe sasa hivi inajikomboa, wanataka kurudi kwenye miguu yao, wanataka kurudi kama timu inacheza Champions League kama zamani. Kwa maana yake lazima ni timu itakuwa ni tofauti na ushindani wao na Yanga utakuwa ni tofauti.
Wale walioshangilia na kusema sasa Yanga ni basi vibonde hawa tuliokutana nao, wakiangalia timu yao na kina Chama, kina Pacome, kina Dube.
Unajua walioshangilia mimi sijui. Kwanza tabia ya kushangilia draw mimi naona ni tabia ya ovyo kabisa. Timu kwamba unarukaruka huyu, nilisema kipindi kile na Simba nafikiri, kwa sababu pale kwa amenialika nilipokwenda walivyokuwa narukaruka. Draw upaswi kurukaruka, unapata mpinzani wako, ukimaliza unaanza kuangalia, unatafakari utafanya nini kwenye mpira. Kwanza hauwezi ukapata matokeo kwa kumuona mpinzani umepewa fulani tu ukaanza kurukaruka. Ni ushabiki mwingine ambao saa zingine ni vizuri kuachia mashabiki wa level fulani. Kwa mtu kama si CEO, kiongozi wa timu na nini, mnapaswa wanatulia, wanaangalia. Si umeona pale watu wanakwenda kwenye draw? Umeona kuna mtu anarukaruka pale? Hata kama atapangiwa timu nyinyi mnaiona kibonde, umeona kuna mtu anarukaruka pale? Kwa kuna level ya viongozi wakawa wametulia, wanaangalia draw, unaangalia utaweza kufanyaje kuingia mechi, kwa sababu hakuna mechi nyepesi, kwa sababu hiyo ni Champions League group stage. Hakuwezi kuwa kuna timu kaita kibonde, hii ni kibonde, isio. Timu zote ni ngumu kulingana na maandalizi yako na wao walivyojiandaa, namna ulivyowafikia, namna walivyokufikia.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tabia ya kushangilia draw kama ingekuwa inawezekana niseme kuanzia leo nimeikataza.
Wasifanye.
Au ifanye, imepitwa na wakati.
Tuzungumzie mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga tarehe 19. Tumewasikia upande wa Simba wachezaji wakizungumza, especially Ateba ameahidi kuwafunga Yanga, hajali kwamba Yanga kuna Dickson Job, kuna nani, wao sema tutaingia kwenye kamba na Simba ataibuka na ushindi katika mchezo
Ateba ndio kasema hivyo. Mimi sikumsikia, lakini mwambieni kuhusiana na dabi. Dabi ngumu. Ni nzuri kwa forward kusema vile, kwa sababu anatengeneza mazingira ya kutaka kufanya vizuri, unamwona anatengeneza hamu ya kutaka kufanya vizuri, nia yake ni kufanya vizuri, ni jambo zuri kwa kushirikiana na wenzake. Kufunga inawezekana, haina maana akiwepo Dickson Job au akiwepo Baka au akiwepo Diarra hawezi kufungwa. Tumeona wanaweza kufungwa, ni mpira inaweza kutokea, lakini na yeye ajipange kwa sababu haiwezi kuwa rahisi kama anavyofikiria. Ni mapambano hasa na lakini kwa level ya mchezaji kama yeye, maana yake ni mchezaji ambaye unaona anaweza kalazimisha, anaweza katengeneza na anaweza kafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana, lakini haiwezi kuwa rahisi. Vitu vya mazoezini kwetu hivyo.
Lakini unazungumziaje hiyo dabi?
Dabi ngumu na dabi haina mwenyewe. Ali wewe ulikuja wakati Simba anakwenda kucheza na Yanga kwenye ngao. No, ilikuwa ngao Kwa sababu na watu wote wanasema Simba atafungwa 5 sio na nini.
Ngao.
Nikamwambia achana na mambo ya mashabiki hao. 5 basi 5 zitakuwa zinarudia kila siku. Ni kitu kigumu, na hata kama kinatokea kinatokea kwa wakati fulani, kinaweza kikarudia kulingana na mpira. Lakini mechi itakuwa ngumu. Kwa nini? Ukiangalia kwa records, timu zote mpaka sasa hivi zinafanya vizuri. Timu zote zimeonyesha zina uwezo wa kufunga bao 2, 3 hadi bao 4, si ndio? Kwa hiyo lolote linawezekana. Na ubovu wa dabi wakati mwingine inaweza ikaamuliwa na makosa ya kibinadamu. Kosa la mtu mmoja kutokana na tension na pressure ile ya dabi akafanya matokeo yakawa sivyo yalivyotarajiwa. Kikubwa nafikiri labda apatikane mwamuzi ambaye atakuwa amesimama imara zaidi, ambaye ataweza kusaidia pia kuondoa ile pressure ili kuchezesha ule mchezo vizuri zaidi. Lakini kwa wachezaji mimi naamini utakuwa mchezo wa ushindani. Naamini Yanga watakuwa wamejiandaa, hawataki kudondosha pointi. Simba watakuwa hawataki kuongeza pointi nyingine mbili za kudondosha au tatu ili ziwe 5. Kwa maana yake utakuwa ni mchezo ambao una mvuto na ni mzuri zaidi na ni raha zaidi. Imekuwa ni mapema. Baada ya hapo kila mtu atashika 50 zake kuendelea kutafuta pointi zake nyingine.
Unaamini dabi inaenda kutupa bingwa?
Bado nimesikia mtu mmoja amesema hivyo, nimesikia hata Muzamiru pia akisema ukisha mfano ikitokea Simba akadondosha ikawa pointi 5, basi inaweza kama vile mtu ameshachukua ubingwa. Bado mapema sana. Unaweza kadondosha leo hivi afu au mtu kashangaa timu ikashinda mechi ya dabi, alafu mechi zinazokuja na akaja akapoteza mechi moja, mechi mbili, alafu na mambo yakawa magumu kwake zaidi. Sasa hivi bingwa ukianza kutabiri ligi ambayo inaweza kutabiri bingwa sasa hivi, basi itakuwa sio ligi ya ushindani. Itakuwa ligi ambayo tayari na bingwa mmoja anajulikana kama kipindi fulani Ujerumani na Bayern Munich. Lakini kwa hiyo bado itakuwa ni kujiweka sawa, kuanza kutengeneza gap ambayo linaweza likamfanya mtu akaanza kutafuta ubingwa mapema au kadhalika. Lakini kusema kabisa baada ya huyu kumshinda mwenzake basi huyu ndio atakuwa bingwa, tusubiri kidogo.
Kipi kilikuvutia kwenye mkutano wa Simba?
Mpangilio wao, unajua Simba ndio timu klabu ya kwanza kuanza kufanya mkutano kwenye utaratibu mzuri sana, kama unakumbuka. Sijui, nafikiri kwenye rekodi kidogo na wakimbiza kufanya mkutano kwenye sehemu nzuri kama vile pale vile, si ndio? Na kufuata ule utaratibu wa mkutano, na mkutano wao mara nyingi kama umegundua Simba mkutano wao sio mrefu sana. Kwa sababu unakwenda kwa utaratibu na mambo yao yanakwenda kwa mpangilio. Hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili kukubali kwa wanachama kurudi kufanya marekebisho ya katiba ambayo walitakiwa wafanye ili kuelekea kwenye mabadiliko. Kwa sababu na mimi nimekuwa nikisema mabadiliko kwa kila siku hayaishi. Kwa nini hayaishi? Kwa nini kila siku hayafikii mwisho? Kwa hiyo ndio wanakwenda sasa hivi kwa hiyo ilikuwa, lakini maelewano kati yao. Lakini kingine kilichonifurahisha zaidi ni mwenyekiti wao kuzungumzia umoja na kuasisitiza waache unafiki. Yaani niliona amerudia pale. Mimi kwangu nikachukulia kama message ambayo either ilikuwa inamlenga mtu, either ilikuwa inalenga kundi la watu ndani ya klabu, kwa maana ya kufanya Simba kama ilivyo kauli mbiu yao iwe Simba nguvu moja badala ya kuwa Simba nguvu iliyo katika katika, kwa sababu ndani ya klabu humo humo kutasikana huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, ambayo haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo kilichonifurahisha ni hivyo, kufanya mkutano wao kwa utulivu, kwa utaratibu, lakini mwisho pia hotuba ya mwenyekiti wao wa bodi pia ilikuwa ni nzuri sana.
Yule mzee alosema kwamba makao makuu yarudi Kariakoo, anahoja au apuuzwe?
Unajua kila mtu mwenye hoja yake iheshimiwe, afu inapaswa ijibiwe kwa hoja. Unajua akitoa mtu hoja alafu wewe ukaanza ba, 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 unakuwa wewe ndio kama mwenda wazimu vile. Lakini kama yeye mzee anaona irudi Kariakoo, tunapaswa kumueleza. Hata mimi naweza nikamwambia Kariakoo pale kwanza sio sehemu rafiki kiofisi, na Simba kuwa na ofisi zake ziko Masaki haina maana kama Simba imetekwa kama watu wanavyosema, kwa sababu kuwa kwenye sehemu ambayo ni nzuri na inaeleweka nafikiri ni jambo zuri, na ukizingatia pale Simba nafikiri walipokuwa pale huwezi kusema labda hapa ni kwa mdhamini wao, hauwezi kusema kama hapa si wapo kwa nani. Ni ofisi ambayo wamepanga ili kuifanya klabu iwe corporate, na kuwakumbusha tu kwamba sasa hivi Simba inakwenda kuwa Simba kampuni, si ndio? Kampuni si lazima ikae kama klabu, na inawezekana mimi naweza nikasema kwamba Simba ikaendelea kubaki Masaki kama kwenye ofisi yake, lakini kama kwenye ofisi ya klabu, mfano upande wa klabu kule, wanaweza wakaendelea na ofisi yao pale Msimbazi kama wanaona ni sawa sawa. Kwa hiyo mzee wanaweza wakamuelewesha akaridhika, si ndio? Ni wamjibu mzee kwa hoja, wasimwambie maneno maneno ambayo nafikiri kumuona kama vile kakosea au ni mtu mbaya. Hapana, watu wako hoja, wako huru kutoa hoja zao ambazo zinatakiwa.
Sawa, shukrani.
Karibu sana. Asante sana Ali.
Huko hatari.